Jina la Bwana libarikiwe. Kristo amefufuka. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nataka niseme neno fupi sana, alafu tutaingia kwenye kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatutaki kuweka kwa muda mrefu sana, kwa sababu najua kwa nyumbani kuna maakuli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ukatusaidie Mungu tuweze kuelewa kitu gani ambacho umekifanya pale msalabani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka kuelezea kabla Yesu hajapigiliwa misumari msalabani pale, na alipopigiliwa msalabani nini kilichotokea kwenye damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo tuna nafasi ya kushiriki, amen. Kwa hiyo ninajua kabisa ile damu ya Yesu inayonena mema itaenda kunena mema kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote kuna damu nyingi sana. Kuna damu za wanyama na yamkini kuna damu pia za binadamu. Lakini mara nyingi sana sisi kama Watanzania au Waafrika tumekuwa tukitumia sana damu za wanyama, na tumekuwa tukizitumia kwa sababu ya matambiko ambayo tunayafanya. Lakini pamoja na kwamba hizo damu za wanyama zimekuwa zikituletea shida kubwa sana. Kuna watu wengine hawapati promotion, kuna watu wengine hawapati kazi, kuna watu wengine hata kwenye ndoa hawaingii. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile damu za wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alimwaga damu. Na hizo damu zote ambazo Yesu alizimwaga tunataka tuziangalie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaongelea damu kama tano hivi. Nisomee kitabu cha Luka 22 mlango wa 40 mpaka 44.
Kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari wa 40 mpaka 44. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki. Walakini si mapenzi yako, walakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Bwana Yesu asifiwe. Andika namba 1. Damu ya Yesu imetushindia majaribu. Naomba tena usome huo mstari.
Kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari wa 40 mpaka 44. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Mwenyewe akajichenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu alipitia magumu sana, kwa sababu alikuwa anajua kabisa anatakiwa aende msalabani, lakini mwili wake haukuwa tayari ili aende huko msalabani. Akamwambia, Bwana, ikiwezekana uniepushe na hichi kikombe. Roho yake ilikuwa tayari kabisa, ila mwili wake ulikuwa hauko tayari. Biblia inasema alipokuwa akiomba, mbingu zikakaa kimya. Siku zote ukiwa unaomba maombi ambayo hayampendezi Mungu, mbingu zinakaa. Anarudi anawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Anarudi tena anaomba. Kitu kikubwa alichokuwa anakitamani, yamkini Mungu ambadilishie asiende msalabani, afe kifo kingine, sio msalabani. Lakini Yesu alikuwa akimwangalia kwamba, Mungu alikuwa akimwangalia kwamba kama atakufa msalabani kuna vitu vingi ambavyo atavifanya kwa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu akabaki kimya. Biblia inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Biblia inasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka malaika ndo alikuja akamtia nguvu. Kwa baada ya kutiwa nguvu, Yesu akawa tayari, yuko tayari kwa ajili ya kuingia kwenye hayo majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ona kitu ambacho kinatokea. Biblia inasema hali yake ikawa kama matone ya damu. Manake jasho lake likawa kama matone ya damu. Alafu nini kikatokea? Yakadondoka nchini. Manake ni nini? Yesu aliweza kuyashinda yale majaribu. Na baada ya kuyashinda yale majaribu, mwili wake ukaanza kutoa jasho, na hilo jasho likawa kama matone ya damu, na hayo matone ya damu yakaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni baada ya yule malaika kumtokea ndio akapata hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha nini? Wakati wowote unapokuwa unashindwa kuendana na mapenzi ya Mungu, kumbuka kwamba hata kwenye hilo Yesu aliangusha matone ya damu yakafika chini. Kwa kwenye ishu yoyote ile, ukiwa ndani ya nchi yako ya Tanzania au nje, nchi za nje, ni lazima ujue kwamba Yesu aliangusha tone la damu na hilo tone likafika kwenye ardhi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana ofisini wanakuambia, bwana, hizi hela unatakiwa kupiga hizi. Jaribu linakuwa kubwa sana.
Lakini kumbuka, as long as Yesu alishinda hilo jaribu, kwa machozi yake, kwa jasho lake kuingia kwenye ardhi, na wewe pia unatakiwa kulishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Twende sehemu ya pili. Damu iliyomwagika akiwa anachapwa mijeledi. Marko 15:15.
Kitabu cha Marko mlango 15 mstari wa 15.
Yes.
Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe.
Rudia tena.
Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Wayahudi, mtu yoyote akiendana kinyume na sheria ambazo zimewekwa, huyo mtu alitakiwa kuchapwa fimbo 40 au mijeledi 40. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakakaa wakasema hapana, mijeledi 40 itakuwa ni shida sana, mtu anaweza akafa akaanguka. Kwa hiyo wakapunguza ikawa mijeledi 39. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Wakapunguza moja tu, ikawa ni mijeledi mingapi? Sasa huo mjeledi ulikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Naomba display hapo. Huku kuna mbao, sawa eh? Kile ambacho natakiwa kushika ni mbao. Lakini baada tu ya hiyo mbao kuna leather, kuna leather hapo. Leather ni ngozi. Kuna ngozi. Sawa eh? Na hiyo ngozi walikuwa wameiandaa maalum, ilikuwa ni ngozi ya ngamia. Sasa sikiliza. Baada ya hiyo ngozi kulikuwa kuna mijeledi minne tena. Kwa hiyo kama umeshika ule mjeledi kuna hiyo minne tena. Unaona pale? Ni kama inachipua hivi, inakuwa minne. Lakini pia mwishoni kule kulikuwa kuna mfupa. Kulikuwa kuna mfupa. Hapo mwishoni kabisa kulikuwa kuna mfupa. Alafu kule mwisho kulikuwa kuna chuma. Sasa umeweza kuelewa mijeledi ilikuwa mingapi? 39. Ndio? Kumbuka huo mjeledi mmoja una mijeledi mingapi? Na watu waliokuwa wanawapiga walikuwa wameandaliwa. Yaani kuna watu maalum. Yaani hao watu wanakunywa, wanavaa kila kitu kwa ajili tu ya kuwatesa watu. Hata polisi wapo watu kama hao. Ukienda polisi kama hutaki kusema jambo, wanakuja jamaa. Wanakutesa mpaka utasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulikuwa kuna watu maalum kabisa kwa ajili ya kuwatesa watu. Sasa ona kitu kinachotokea. Yesu alikuwa amefungwa namna hii. Alikuwa amefungwa. Mikono iko juu yake na yeye kafungwa namna hii. Sasa watu wakawa wanamchapa mijeledi, watu wawili.
Kwa kuna mtu mmoja anamchapa ule mjeledi, na akimchapa ule mjeledi, ule mjeledi unazunguka. Kumbuka kuna kamfupa alafu kuna chuma. Kwa hiyo mjeledi unakuja unashika. Kwa hiyo wakivuta, manake wanaondoa na nyama. Kumbuka wanamchapa fimbo mijeledi 39. Kwa akiwa amekaa. Nakumbuka kitu kimoja. Biblia haisemi kwamba alikuwa amefungwa hicho kitaulo. Ukisoma Biblia inasema kwamba alikuwa naked. Maana yake alikuwa hana chochote alichokuwa amekivaa. Kwa maana yake wanamchapa, afu vile vyuma vina cover, afu wanavuta. Wanamchapa, vile vyuma vinakaza, afu wanavuta. Kwa maana yake hata mgongoni kwa kuna spinal cord tu. Kama wameamua kumchapa kwenye sura na wanavuta, maana yake alikuwa hana namna. Ukimwona Yesu ulikuwa huwezi kumuona mara mbili mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Isaya Biblia inasema hivi. Nisome kwenye Isaya. Isaya 52 mstari wa 14.
Isaya 52 mstari wa 14. Kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio Isaya alikuwa anasema. Isaya alikuwa ana prophesy kitu ambacho kitatokea mbele. Biblia inasema uso wake ulikuwa umeharibiwa sana kuliko mtu yoyote. Hata kama mtu kawahi kupata accident, sura yake ilikuwa imfikie Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nisome pia Isaya 53 mstari wa 5.
Isaya 53 mstari wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na hayo aliyoyafanya Yesu, kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Ndio narudi pale pale kwenye imani na ufahamu, si ndio? Kwamba ukiona Yesu alipigwa msalabani, manake wewe umefanyaje? Umepona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata sasa tutakapoenda kushiriki chakula cha Bwana, manake hata kama una magonjwa mengi katika ulimwengu wa roho, wewe umeshafanyaje? Umepona. Tuingie namba 3. Taji ya miiba kuwekwa juu yake. Yohana 19 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Yohana mlango wa 19 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi. Nao askari wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja ambacho walikuwa wanakifanya, wakisha sokota ile taji ya miiba wakakokea kichwani, walikuwa wanaipiga iingie.
Lakini kila kitu kilikuwa na maana. Kila kitu kilikuwa na maana. Ndio maana Mungu alipoona Yesu hataki kwenda msalabani, Mungu alikaa kimya. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba kila kitu kina maana kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa taji ya miiba ilikuwa na maana gani? Nifungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17 mpaka 18.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17 na 18. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema michongoma na miiba itakuzalia. Yesu alikuwa anaondoa ile laana ya hiyo michongoma na miiba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anaondoa hiyo laana ya michongoma na miiba. Anasema michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Ndio maana mtu ukiokoka, michongoma na miiba haitakiwi kuja kwenye maisha yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Michongoma na miiba haitakiwi kuja kwenye maisha yako tena, kwa sababu hiyo laana aliichukua Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ishu ya michongoma, ishu ya miiba sio halali yako tena. Michongoma na miiba maana yake ni kupata chakula kwa kutabika sana. Lakini kama Yesu alichukua hiyo miiba akaiweka kwenye taji yake, basi wewe binafsi hautakiwi kupitia hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea namba 4. Sasa akiwa pale msalabani, nini kilitokea? Alipigiliwa misumari kwenye mikono yake. Alipigiliwa misumari kwenye mikono yake. Manake ni nini? Manake alikomboa kazi za mikono yako. Manake alikomboa kazi za mikono yako. Kwa sisi kama ambao tumeokoka, tutafanya kazi na tutafaidi kazi za mikono yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 5, alipigiliwa misumari kwenye miguu yake. A, andika A. Uhalali wa kumiliki eneo unalolikanyaga kwa miguu yako. Yoshua 1 mstari wa 3.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 1 mstari wa 3. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
B, uhalali wa kupeleka neno la Mungu kwa wengine. Andika Warumi 10 mstari wa 15. C, uhalali wa kuomba Roho Mtakatifu akupe msaada kuenenda kwa imani. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7.
Bwana Yesu asifiwe. Uhalali wa kuomba Roho Mtakatifu akupe msaada wa kuenenda kwa imani, ndio sio? Haya, namba 6. Yesu alipokuwa amekufa alichomwa ukuki kwenye nini? Kwenye ubavu. Sawa eh? Akatoa damu na maji. Andika. Yesu alipokuwa amekufa alichomwa mkuki kwenye ubavu, akatoa damu na maji. Na Yesu tunamweka kama Adamu wa pili, si ndio eh? Sasa Adamu wa kwanza nini kilitokea? Adamu wa kwanza, nisomee Mwanzo 2:21.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo Adamu wa kwanza. Biblia inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akamtwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyo ndo akaja kuwa nani? Mke wake, si ndio? Sasa kwa Adamu wa pili nini kilitokea? Adamu wa pili ilimpasa na yeye ajeruhiwe kwenye ule ubavu ili itoke damu na maji. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kanisa. Kwa ajili ya kanisa. Maana yake sisi kama kanisa tumekombolewa kupitia damu aliyochomwa mkuki kwenye mbavu, tumekombolewa kupitia damu na tumetakaswa kupitia maji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa tumekombolewa kupitia hiyo damu na tukatakaswa kupitia hayo maji. Nisomee mstari wa Ufunuo 19 mstari wa 7. Ufunuo 19 mstari wa 7.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 19 mstari wa 7. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
Bwana Yesu asifiwe. Na mkewe ni nani? Mkewe ni nani? Kwa na sisi hapa ni nani? Bibi harusi. Kwa sababu Yesu ni bwana harusi. Kwa na sisi hapa da, ni pagumu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ukiangalia damu zote ambazo zilimtoka Yesu zilikuwa na nini? Na maana. Alipovalishwa taji ya miba, ukajua okay, sisi hatutakula tena makondeni. Alipopigiliwa misumari kwenye mikono, amebariki kazi za mikono yako. Alipopigiliwa misumari kwenye miguu, kila eneo la damu ya Yesu lilikuwa lina maana. Ndio maana hata leo hii tutaenda kushiriki.
Na unajua Yesu baada ya haya yote kutokea, alipokuwa msalabani akasema sasa imekwisha. Manake ukombozi wa mwanadamu tayari nimeshaufanya. Shida ni sisi kuelewa kitu gani Yesu ambacho amekifanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tutaenda kushiriki chakula cha Bwana, na nimekuambia hayo yote, hata kama una mzimu, mzimu wa babu sijui, manake utakapokunywa hiyo damu ya Yesu, ule mzimu utakuachia. Kama una magonjwa, hayo magonjwa yatakuachia. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame. Funga macho niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Mungu kwa sababu tunaenda kushiriki chakula cha Bwana. Tunaenda kushiriki damu yako iliyomwagika pale msalabani. Lakini tunaenda kushiriki na mkate ambao ni mwili wako. Chochote Mungu unachotaka kukifanya kupitia maisha yetu, ukakifanye sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tukale hiyo damu yako na tukale huo mkate wako. Asante Mungu kwa sababu inakuwa. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Amen. Tukae.
Kalvari. Alinipenda, alinipenda Yesu, akaingia ingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Pendo kuu la Yesu, pendo kuu la Yesu lilitosha msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha oh, niliupata Kalvari. Oh, pendo kuu la Yesu, pendo kuu la Yesu lilitosha. Bwana Calvary.
Tusimame. Haleluya. Funika macho yako hapo ulipo. Unapoenda kugeuza mikate hii, itakuwa ni kielelezo cha mikate yote ile ambayo tayari tumekwisha iombea, ambayo tunaenda kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tamka baadhi ya maneno ya vitu ambavyo unahitaji Mungu aingilie kati kwako leo kwenye maisha yako. Hebu tamka kile ambacho unahitaji Mungu aingilie kati kwenye maisha yako leo. Ni kesi ipi ambayo unahitaji Mungu aingilie kati siku hii ya leo, ili unapokuja kushiriki siku hii ya leo uwe umeshiriki katika hali ya ibada. Ibada ni ile nia iliyoko ndani ya moyo wako. Nia yako ni ipi ndani yako mbele ya Mungu unapoenda kushiriki mkate? Utakapokuja na kupewa mkate na wachungaji, utakapokuja na kupewa damu ya Kristo Yesu, sawa sawa na neno ambalo tumefundishwa siku hii ya leo, ni mwili wa Kristo uliopelekea nguvu ya damu kuwepo. Karabashaka tarabosanda koribando roko zika mandora. Tamka kile ambacho unataka kitokee siku hii leo. Tamka ile nia yako mbele ya Mungu aliye hai. Iseme ile nia yako mbele ya Mungu aliye hai. Iseme ile nia yako mbele ya Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, sisi tulio makuhani ambao umetupa nafasi hii mbele ya uso wako siku ya leo, tumeshika mikate hii ikiwakilisha mikate yote ambayo watoto wako wanaenda kushiriki siku ya leo. Kristo, ulimega mkate ule, na hata ulipoelekea kwenye mauti ya msalaba, mwili wako ulifanyika kulipa juu ya miili yetu katika hii dunia. Katika jina la Yesu Kristo, tunapoenda kushiriki mkate, ukawe ni ishara ya neno litokalo kwako. Amen. Na damu yako iliyomwagika pale msalabani ikawa ishara juu ya kutuvusha kwenye majaribu, ikawa ishara juu ya michongoma kutokuwa na nafasi kwenye maisha yetu, ikawa ishara juu ya kulinunua kanisa. Na sisi ndio tulio mwili wako na tulio kanisa, tunaomba uzima ya Bwana. Ilikuwa ni ishara ya fidia kulipwa. Tunapoenda kushiriki damu, uhai na uzima ukawepo kwetu. Amen. Mnaweza mkaketi, na nyimbo za tenzi zitakuwa zinaimba. Unapokaa kwenye kiti chako, ongea na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtapita, mtakaa kwenye viti, halafu na viongozi wa kanisa watakuwa na wainua. Na Mungu akubariki.
Sio nia ya kwa Bwana, kwake ni changa mti wake sitakana ni neno imara. Sioni haya kwa Bwana, haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake wa uzima Ahadi alivyowekewa navyo vyowekewa kamwe havirudi. Sing again. Bwana wangu, Bwana, jina lake jina wala chacha roho yangu. Yeah, oh, oh, yeah, kunikana msalaba era na manosha nena nasiba itatua maana nina uzima. Ola no shane bralo satadebosa. Hey, John, ola no sadebla. Bwana msalaba ndio asili ya mema yote, itatua mzigo wangu, mzigo wa dhambi, mzigo wa magonjwa. Maana Ikageuka kwa Calvary. Imba yote kwa Yesu unamtolea. Yote kwa Yesu namtolea. Ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia kwa Calvary, kwa Calvary. Yes, Lord God. Jinsi pendo lake lilivyo, neema ilishushwa toka juu. Drasota dabadie mas. Alitufanyia wokovu. Yes, Lord God. Wokovu kwa Calvary. Yeah. Rehema.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi, linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi, linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi, linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Kaleni nitembee nikile meu linalo zidi yote, linalo zidi yote, asifiwe, asifiwe, usifiwe msalaba, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi, linalo kanisa, maana hubavu ni mwa Yesu mlitokea damu, chemchemi, chemchemi ya uzima, ranoneboshata Isaka tatembea mali hapa na wewe pamoja, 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 Bwana pamoja, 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 Nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo zaidi, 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 fahamu nijue, jue, oh, oh, zaidi, zaidi, jue, jue, oko, nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yataka jia mimi. Nataka nikujue ili niwe nayo amani ya kweli, ndipo hayo mema yatakapo Bwana nijia mimi, ndipo hayo mema mimi na nyumba yangu Bwana, mimi na familia yangu, ndipo hayo mema yatakapo jia mimi, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema yataka nijia mimi na nyumba yangu, ndipo hayo mema yatakapo Yesu, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. For the last time, ndipo ayasaya manamai, yeah, ndipo
Chukua sadaka yako alafu songe nayo wakati nyimbo hii ikiendelea kuimba.
ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo yataka chia mimi,
Nyosha mkono wako juu.
nataka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mwili na damu ya Kristo Yesu ambapo Mungu tumeshiriki siku hii ya leo. Kila nia ambayo ilikuwepo ndani ya mioyo yetu, kila point of need ambayo ilikuwepo ndani yetu, Mungu, we believe, tunaamini kabisa umekutana na haja ya moyo wetu leo. Pokea sadaka hizi Bwana na ustakabari. Amen. Karibu. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected and be covered. Naiweka wakfu wiki hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni kwa amani ya Bwana.